Taarifa kuhusu mashirika ya haki za kibinadamu yanayoongozwa na Amnesty Kenya yamekashifu kukamatwa kwa washawishi katika mitandao ya kijamii kufuatia ripoti za kukamatwa kwa baadhi ya waandalizi wa maandamano. Haya yakijiri, muungano wa madaktari nchini Kenya umelaani kutoweka kwa mmoja wao, Daktari Austin Omondi, aliyetekwa nyara katika barabara ya Forest Road kwa madai ya kuwasaidia waandamanaji.
Kenya ambalo limeapa kutetea haki zao. Taarifa hii ya Amnesty ni kufuatia taarifa ya serikali ya kuwataka washawishi wa mitandao ya kijamii kususia ushawishaji, la sivyo kukamatwa. Katibu mkuu muungano wa madaktari nchini Davji Bhimji Atellah amelaani vikali kuteka nyara kwa mmoja wa wanachama wao Daktari Austin Omondi almaarufu Japondo. Wakati wa kutoweka, Japondo alikuwa akiendesha gari yenye nambari ya usajili KCU 819H.
Good afternoon, Kenyans. We are here at the Sikh Union where Dr. Austin was captured outside by three men in Maasai shukas. The team that was collecting blood, as you can see, is just leaving because they are out of manpower and timings. So if you're still in the mood of donating, we are taking the donation center to Pumwani Hospital right now, and there are a few volunteers who we are gathering to go to Pumwani. Meanwhile, we're still vehemently condemning the actions and state machinations and asking them to free Dr. Austin now. We will not rest until the man is free, and we will do whatever it takes. Meanwhile, keep tweeting using the hashtag #FreeJaprado, free Dr. Austin. And if you want to donate from today, if you wanted to come and donate at the Sikh Union, we're donating at Pumwani Hospital. Thank you.
Omondi amekuwa akitoa msaada wa kimatibabu kwa waliojeruhiwa wakati wa maandamano, na madai ya kukamatwa kwake inahusishwa na mipango yake ya kuwahudumia waathirika wa maandamano yajayo kwa kuhusisha wananchi na utoaji wa damu. Mwingine ni Billy Simani ambaye aliachiliwa hapo jana baada ya chama cha wanasheria LSK kuingilia kati. Kulingana na ripoti ya chama cha wanasheria wa Kenya LSK, Billy Odhiambo ameweza kuachiliwa na hali yake ya usalama iko sawa.
To rescue Billy, he is safe and sound. And I hope you can confirm that this is the Billy. I know we got a notification earlier, and so as LSK, we had thought that Billy had been freed. But when we sent someone to the station, we found that Billy was not there and he had not been booked. And so the moment we got a tip-off, we ran immediately to try and find Billy. So Billy,
I'm safe. Thanks everyone. Thanks to LSK for coming into the rescue. I'm fine, guys.
Thank God.
Thank God.
Kuzuiliwa kwake Billy kunajia baada ya maandamano kuandaliwa katikati mwa jiji la Nairobi kupitia ushawishi wa mitandao ya kijamii. Ushawishi huu almaarufu Occupy Parliament uliibuka baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025 kupingwa na wanarika na Wakenya kwa jumla, lengo likiwa kuwaleta pamoja wanarika kupinga mswada huo. Mitandao ya kijamii imechangia kwa kiwango kikubwa kujitokeza kwa wanarika ambao wameendelea kufanya mipango yao ya kuandamana, hasa wiki hii ambayo itasheheni msururu wa matukio. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.